Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Wananchi kisiwani Pemba wamesema zoezi la utoaji wa vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi bado limegubikwa na urasimu mkubwa katika ofisi za wilaya na kuzua hofu ya kwamba wananchi wengi hawatopata vitambulisho vyao kwa wakati mwafaka na kukosa kuandikishwa pamoja na kuhakikiwa taarifa zao katika daftari la kudumu la wapiga kura. Wakizungumza na Zenj TV online, baadhi ya wananchi waliokusanyika katika ofisi za wakala wa usajili wa matukio ya kijamii Zanzibar wilaya Chake Chake wamesema licha ya kufika katika ofisi hizo wamekuwa wakikusanyiwa risiti zao na inapofika wakati wa mchana hurejeshiwa wenyewe wakiambiwa vitambulisho vyao havijafika na kutakiwa kurudi baada ya mwezi mmoja ama miwili.
Anavishi kwamba ni mwezi wa 3, mwezi wa 6, mwezi wa 8, anaambia hapo mimi sijui. Lakini mimi ninavyokuambia kwamba utapata tu kitambulisho chako. Nitafanya nini? Na mimi siwezi, kama sina kitambulisho pia siwezi nikaandikisha kura. Siandiki, ataandikwa mwenye kitambulisho kipya. Leo mimi sina. Nitapewa kuandikisha kura kweli?
Ndo hatujui, ndo tulikuwa mimi mara tatu na nkirudi. Majina ndo havijafika vitambulisho bado watutambia. Sijajua siku nikakaa kwamba Mungu chinije tena. Sikiliza hivyo hivyo mpaka Mwenyezi Mungu atakapotujalia.
Wengi tuliofika hapa tunaona baadhi ya watu wanapewa vitambulisho, lakini wengine hatupewi. Sasa tushakuja siku nyingi na watu wengi washakuja, lakini ukitizama bado serikali au viongozi wengine vitambulisho hawapi wananchi.
Kwa hiyo sasa twaomba hili tatizo hawa watu wakubwa watutatulie, na litatatuka lini? Sio wengine twatoka mbali, twatoka Kilindi, twaja hapa kwa kufuatia swala hili. Leo tukija tuambiwa hakipo. Sasa tutakipata lini sie? Au sie tuwe hatumo katika kutetea haki zetu? Maana ikiwa hatumo kwenye buku la kudumu, itakuwa si hatutetei haki zetu.
Wakati wananchi hao wakitoa malalamiko hayo, mkuu wa wilaya Chake Chake Rashid Hadid Rashid ametofautiana nao na kudai vitambulisho vimekuwa vikitolewa kwa utaratibu maalum, huku akieleza kwamba baadhi ya vitambulisho bado havijafika kisiwani Pemba na kudai kwamba muda wote vitawasili kisiwani hapa kabla ya uandikishaji kuingia kwenye wilaya hiyo.
Na sisi tunajitahidi kuona kwamba kila mmoja anapata vitambulisho vyake. Wako wengi sana kwa sasa hivi wameshapata vitambulisho, na nikwambie kwamba kule ndani vingine vimo vitambulisho na tunajitahidi sana kuvitoa. Tumeona kwamba wakija kwa pamoja, majimbo yote yakija kwa pamoja ilikuwa ni vurugu tu, na hasa kipindi hichi ambacho kina maradhi, mikusanyiko si mizuri, lakini tunajitahidi kuona kwamba wananchi wetu wote wanapata vitambulisho, na nawaambia wananchi wasiwe na wasiwasi, wawe wavumilivu, serikali yao inajitahidi kuona kwamba wanapata vitambulisho.
Wakati mkuu wa wilaya Chake Chake akieleza hayo, katibu wa mipango na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo Omar Ali Shehe amedai kuwepo kwa mbinu chafu zilizopangwa kuwakosesha wananchi vitambulisho ili wasiweze kuwa na sifa za kuandikishwa, huku akitoa shutuma za kutumika kwa masheha kukusanya orodha za wanachama wa CCM kupeleka katika ofisi za vitambulisho ili wapewe vitambulisho vyao.
Nasema zoezi hili limegubikwa na mbinu chafu, kwa sababu kuna mpango wa maksudi kabisa kwamba watu wote wanaohisiwa kwamba ni wapinzani wasipewe vitambulisho vyao. Taarifa tulizonazo, tume imeleta vitambulisho, lakini kinachoendelea ni kwamba ofisi za vitambulisho wilaya hawatoi vitambulisho, na utolewaji wake ni kwamba sheha pale, masheha huenda na nyorodha zao za watu wao, wakachukua vitambulisho vya watu wao, na waliokuwa hawamo kwenye orodha za sheha, manake wote wanakataliwa kuandikishwa. Kwa hiyo tatizo bado lipo na litaendelea kuwepo. Rai yetu ni kwamba jambo hili lifike kwenye mamlaka zinazohusika, ofisi ya vitambulisho. Jambo hili lifike katika ofisi, lifike katika tume ya uchaguzi, ili ionekane kama kuna namna yoyote ile ya kufanywa kabla lifanywe, ili watu mwisho wa siku wapate haki yao ya kuandikishwa kama ni wapiga kura, lakini zaidi ya yote watu wapate haki zao za kuwa na kitambulisho, kwa sababu ni jambo la kisheria kuwa na vitambulisho vya Zanzibar.
Kauli hiyo ya Omar Ali Shehe imepingwa vikali na mwenyekiti wa CCM wilaya Chake Chake Hamisi Salim Hamis, ambapo amedai sio wanachama wala viongozi wa chama hicho waliothubutu kuingilia majukumu ya ofisi ya vitambulisho.
Mimi mwenyekiti wa CCM wilaya Chake Chake ninajibu tuhuma za watu wa mitandao Au watu wanaodhani kwamba wanaodai kwamba CCM, Umoja wa Vijana wa CCM umejitokeza mbele kuchukua vitambulisho kwa ajili na kuwazuia watu wengine. Hilo sio la kweli na nakataa kata kata, kwa sababu Umoja wa Vijana wa CCM na viongozi wenyewe wa CCM hawajafanya kitendo kama hicho. Hiyo ni dhana ambayo iko nje na utaratibu ulivyo. Sehemu ya vitambulisho kuna wahusika ambao wanakwenda kiutaratibu na wenyewe wanatoa kiutaratibu kama ulivyo. Hakuna Umoja wa Vijana wa CCM au jumuiya yote Umoja wa Vijana wa CCM au chama wenyewe.
Malalamiko hayo ya wananchi yanakuja ikiwa awamu ya pili na ya mwisho ya uandikishaji wapiga kura wapya pamoja na uhakiki wa wapiga kura katika daftari la kudumu ukianza huko katika wilaya ya Micheweni, huku picha na video za wananchi kwa makundi waliokuwa hawajapatiwa vitambulisho vikisambaa katika mitandao ya kijamii. Kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Ishaka Mohamed, Zenj TV Online, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.